Na umesema hapo sewage mlielezwa kuna mtu ambaye, okay. Dereva wenyu Chemirmir alielezwa kuna mtu ambaye alikuwa ametoroka na akaelekea hiyo direction. Dereva akaelekeza gari kwa hiyo direction.
Yes, Your Honor.
Confirm hiyo direction ilikuwa kuelekea kwenye fence.
Ilikuwa towards the community.
Toward the community inaishi nje ya fence. Na confirm pia mlikuwa na wakati mkienda kushika huyo mshukiwa mlikuwa wewe, mshukiwa wa pili, wa tatu na wa nne kwenye hilo gari
Ndio.
pamoja na dereva ambaye alikuwa Chemirmir.
Ndio.
Na confirm pia huyu mtu ambaye mlishika alikuwa amevaa rangi nyeusi, nguo za rangi nyeusi
Yes, sure.
ambazo zilikuwa na uchafu.
Yes, Your Honor.
Na kulingana na wewe, nani alishuka wa kwanza?
Isaac Ochieng.
Isaac Ochieng akifuatiwa na nani?
Alexander Lorogoi.
Na ni ushahidi yako ya kwamba hao hawakuwa wamejihami,
Ndio.
so nyinyi mkafuata.
Sisi tukafuata.
Wakati wewe ulishuka uliweza kuona hao afisa ambao mlikuwa nao, Isaac Ochieng na mwenzake,
Yeah, niliweza kuona kama wamesha arrest suspect.
eh?
Walikuwa wamesha arrest suspect.
Kwa hivyo wewe ulibaki kwa gari dakika ngapi kabla ya kushuka? Juu unasema wakati ulishuka walikuwa wamesha arrest suspect. Kwa hivyo wewe hukushuka nao, hiyo ndio ushahidi wako,
Yeah, si kushuka nao.
eh?
Ni Isaac Ochieng na Alexander Lorogoi ndio walitangulia.
Walitangulia kama dakika ngapi?
Kama 20 seconds hivi.
20 seconds.
Yes, Your Honor.
Alafu
And then mimi na
so hii 20 seconds is between hawa wawili wa kwanza ambao hawakuwa wamejihami na wewe.
Yes.
So wakati wewe ulishuka uliona nini?
Niliona kama wamesha arrest suspect.
Eh?
Walikuwa wamesha arrest suspect.
Wamearrest suspect. Nini ilikufanya useme wamemuarrest? Uliona wamefanya nini?
Alikuwa katikati yao. Katikati ya Alexander Lorogoi na Isaac Ochieng.
Yes. Na hii ilikuwa after wamevuka ditch, mtaro.
Yeah.
So ikiwa watakuwa wamemshika, hiyo process ya kushuka kwenye gari, kuteremka kwenye ditch, kupanda na kufikia huyo suspect ilichukua hizo 20 seconds ambazo wewe haukuwa umeshuka kwa gari. Hiyo ndio ushahidi wako?
Hiyo ndio ushahidi yangu.
Ikiwa kuna afisa mwingine ambao alikuwa siku amepeana habari tofauti na ile ambayo unasema, tuende na ya nani?
Twende na
Unasema kwa hivyo wewe wakati ulishuka uliona wako na confirm walikuwa pande hiyo mwingine wa mtaro wa ditch.
Yes.
Na confirm pia nyinyi wote mlikuwa mmevaa uniform.
Tulikuwa tumevaa uniform.
Sasa wewe ulivuka ditch kuwafikia?
Yeah, si kuruka, mimi nilipita ndani.
Ndio nasema ulipitia ditch ndani ukawafikia, uliwafikia, uliweza kuwafikia.
Yeah, niliweza kuwafikia.
Na confirm nyinyi wote wanne mlikuwa mna work kama team ya kuarrest huyo suspect.
Yes.
You are in the same team, you are acting together.
Yeah.
Na umeeleza koti role yako ilikuwa kuprovide security.
Yes, Your Honor.
So unasema mkiwa hapo gari la Chemirmir lilikuja,
Yeah, tukiwa hapo gari ya Chemirmir ilizunguka na ikakuja.
ilichukua dakika ngapi?
1 minute. So vile lilikuja mshtakiwa alikuwa katika hali gani? Umesema alikuwa
Alikuwa hali sawa tu, alikuwa ako sawa kama kawaida.
eh?
Alikuwa kwa hali sawa.
So umesema kabla gari la Chemirmir kukuja alifanyiwa search.
Yeah, alifanyiwa search.
Wewe uliona akiwa nani?
Gunia.
Gunia. Uliona kitu ingine?
Hakuna kitu ingine.
Uko na habari kuwa kwa statement yako ambayo uliandika kwa Bwana Muhuri, ulisema pia mshukiwa alikuwa na kamba.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hiyo ndio statement ambayo uliandika kwa Bwana Muhuri, ulieleza Bwana Muhuri.
Alikuwa na gunia peke yake.
Na huyu mshukiwa hakuwa tishio kwa nyinyi afisa wanne, wawili ambao wamejihami na wawili ambao hawajajihami. Hakuwa tishio. Na ni ushahidi wako kuwa pia haku resist ama aliresist kulingana na wewe.
Sijui kwa sababu venye mimi.
Kulingana na wewe vile uliona, ulishuka ukampata ako katikati ya afisa wawili. Alifanya kitu yote kuashiria kwamba alikuwa ana resist kushikwa?
Hapana.
Kwa hivyo tunaweza sema alikuwa cooperative.
Yeah.
So umesema gari la Chemirmir lilikuja baada ya dakika moja
Yes.
na mkapanda gari.
Hapana.
So hii dakika 3 ambayo ulikuwa umesema hapo awali ni dakika ambayo ilitumika kufanya
Kushuka, kuarrest na pia kungoja hiyo gari ikuje ndio tumuescort mpaka kwa gari.
kulingana na hapa pia umetuambia ni 20 seconds na 1 minute. Unakubali ya kwamba hiyo si the same as 3 minutes?
Nakubali ni sema 3 minutes kwa sababu siko sure kama ilikuwa 20 seconds.
Hiyo ndio ushahidi wako, ulikuwa umetueleza hapo awali 20 seconds. Wewe ulishuka gari baada ya 20 seconds baada ya wenzako kushuka.
Approximation.
Na wakati gari la Chemirmir lilikuja, halikuvuka huo mtaro.
Haikuvuka.
Kwa hivyo nyinyi ndio mlivuka mtaro mkiwa na huyo mshukiwa ambaye mlikuwa mmeshika na mkaenda kuabiri gari la Chemirmir.
Hapana, ilienda ikazunguka hadi mahali kuna njia, mahali hakuna hiyo drainage.
So ilikuja hadi pahali mlikuwa.
Kama bado tuliweza kutembea kidogo ndio iweze kufikia.
Swali yangu ni lilikuja hadi ambapo mlikuwa mmesimama na mshukiwa? Eh?
Yes.
Exactly where you are.
Hapana.
Yes.
Ilikuwa kama ka distance hivi kadogo.
Kwa nini haikukuja? Ni kwa sababu nyinyi mlivuka mtaro mkalifikia, si ni ukweli?
Kwa sababu kulikuwa na miti miti hapo, vichaka vichaka pia ilikuwa so.
Huyu ni mshukiwa ambaye hakuwa threat na alikuwa cooperative.
Yeah.
Una confirm hamkuchukua details zake.
Hatukuchukua.
Hakuna sababu yoyote ambayo ingezuia nyinyi kuchukua details zake kwa sababu hakuwa anatoroka, hakuwa anafanya chochote, alikuwa mtu ambaye alikuwa ana cooperate. Si ni ukweli?
Kweli, lakini
Kwa hivyo nyinyi hamkuchukulia sheria za mshukiwa maanani kwa huo wakati mlimshika huyo mtu ambaye mlishika sewage.
hapana, tuliweza kuchukulia.
Unaweza tueleza jina yake kama mlichukulia sheria za mtu ambaye za haki za mtu ambaye ameshikwa?
Kazi ya kuchukuliwa jina na hizo vitu zote huwa zinafanywa pale ofisi ya investigation hapo.
Yes. Okay. Mwenye alimuarrest ni afisa ambaye alikuwa investigation office ama ni wewe na wenzako watatu?
Ni
Nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ndio hamkuzingatia haki za mshukiwa ambaye mlikuwa mmeshika kwa huo wakati ambao mlimshika.
Hapana, tuliweza kufuata sheria za kazi kwa sababu ukishika mtu anaenda investigation office kuulizwa hizo jina zake.
Kwa hivyo ni ushahidi wako ya kwamba mtu akishikwa, nyinyi ambaye mmemshika hamfai kumuuliza maswali, hamfai kumuuliza jina yake. Hiyo ndio unataka koti iamini? Yes?
Yes,
Wewe ni afisa wa KWS, umeenda training, unajua hivyo, na unajua haki za mtu ambaye ameshikwa.
yes. Yeah.
Unaweza tuambia kwa sahi ni nani mlishika?
Hapana.
Hauwezi. Na hauwezi tuambia kwa sababu hamkumuuliza jina kulingana na ushahidi wako. Na hamkumuuliza jina licha ya yeye kucooperate na nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ambaye mlimshika hamkuzingatia haki zake.
Tuliweza kuzingatia pia haki.
Mlimueleza kwa nini ameshikwa?
Yeah, tuliweza kumweleza.
Eh?
Yeah.
Alikuwa ameshikwa kwa nini?
Iko mengi.
Nani alimueleza haswa?
Naweza kuuliza.
Unajua kama afisa ambaye ameshika mtu mnafaa kujua nani ameshika?
Najua.
Unajua. Kwa hivyo kama haukushughulika kujua, ulikuwa umeenda kinyume cha sheria.
Hapana.
Ulikuwa umeenda kinyume cha sheria kwa sababu huwezi tuambia nani ambaye ulishika.
Which requirement, prosecutor?
Yes?
Kinyume cha sheria ipi that requires
Sorry, let me rephrase. Haukuzingatia haki za ambayo mtu mshukiwa ambaye ulishika wakati ulimshika.
right to ask the name,
No, to the duty to, not to introduce, the duty to find out who they are arresting.
to introduce himself, under which provision?
It's supposed to be documented somewhere, so they did not do that.
A requirement, yes, that is what you need to put to proceedings. Which requirement, which law requires that? Because the way you are framing it, you are framing it as though it's a right, and that is exactly the problem. Asking right.
Okay, it's the duty.
Yes, put it rightly.
Unajua ungepaswa kushughulika, kurecord ni nani ambaye mlikuwa mmeshika ama kudocument.
Hapana. Hapana, kulingana na sheria yetu hatufai kudocument mtu yote ambaye tumeshika, anafanyiwa kule investigation office.
Okay. Una confirm ya kwamba alifanyiwa search na wewe uliona,
Yeah, niliona.
na kulingana na wewe alipatikana na gunia pekee.
Yeah.
Unajua ya kwamba pia kisheria mngefaa kudocument hizi vitu ambazo alipatikana nazo.
Ndio maana nimesema
Unajua wewe kama arresting officer ama witness, part of the arresting team, mnajua ya kwamba mngefaa kudocument huyu mtu ambaye mmeshika amepatikana na nini,
hapana, hatufai kumdocument sisi ambao tumemshika.
na ndio nakueleza hiyo ni requirement, mnafaa mu document amepatikana na nini.
Hiyo sijui kama ni requirement.
So kulingana na nyinyi hakuna kitu mlidocument. So hii ambayo unatueleza saa hii, hii tunaweza sema ni zaidi ya mwaka moja tangu huyu mtu ambaye mlishika hapo sewage. Ni zaidi ya mwaka moja tangu hiyo wakati, si ndio?
Yeah.
Na hii ambayo uliandikia statement ambayo ulieleza Bwana Muhuri ya kwamba huyo mtu alikuwa na gunia, wakati upi memory ilikuwa fresh? Unakubaliana ya kwamba ni huo wakati
Hata saa hii
baada ya siku mbili hivi baada ya tukio?
naweza nikakumbuka, lakini hiyo siku
Unakubaliana ni siku mbili baada tukio linapotendeka, memory iko fresh wakati gani? Ni siku mbili wakati wa tukio ama zaidi ya mwaka moja
hiyo nayo siwezi jua kulingana na watu wengine, memory yake iko.
yako? Kwa sababu wewe ndio ulieleza Bwana Muhuri ya kwamba pia mshukiwa alikuwa na gunia na kamba.
Sasa yangu ingawa hata saa hii nakumbuka
Zinatofautiana, sasa tuende na gani?
Twende na hii ya leo.
Kwa hivyo wakati ulieleza Bwana Muhuri ulikuwa unapeana information ya uongo? Ukieleza ya kwamba alikuwa na kamba?
Hapana.
Gani ndio ukweli sasa, kwa sababu ni statement mbili tofauti?
Hii yenye kusema.
Ya sahihi, hakukuwa na kamba.
Sikumuona na kamba, hakuwa na kamba.
Unasema wakati gari la Chemirmir lilifika mlielekea Calvert. Calvert ni umbali gani na hapo ambapo mlikuwa mmemshika?
Around 300 meters.
Na confirm ya kwamba hapo Calvert wewe na hawa washtakiwa ambao wako kotini wote walikuwa.
Wote tulikuwa.
Pia wale ambao mlitoka nao camp kabla ya kuja sewage walikuwa, ulikuwa umetaja George Kibaki na Brian Munio.
Walikuwa hapo Calvert.
Unaufahamu ya kwamba Kibaki aliona mtu akikata nyasi?
Sijui kama sikuona.
Wewe uliona? So kulingana na wewe hapo Calvert, nani alifika wa kwanza? Gari ya nani ilifika wa kwanza? Ya Chemirmir ama ya ni gani? Tueleze.
Ni yetu, ni yetu ya driver Chemirmir, lakini iliweza kufuatana tu, haikukaa sana.
Ulitaja gari mbili. So gani ndio ilifika ya kwanza?
Ya Chemirmir.
Una ufahamu ya kwamba kwa statement yako ambayo ulieleza Bwana Muhuri, ulieleza ya kwamba ni gari mlipata gari la Sudi hapo.
Hapana.
Hiyo ndio ambayo iliandikwa kwa statement yako ambayo ulieleza bwana, kwa information ambayo ulieleza Bwana Muhuri na wewe ukasign.
Gari ya driver Chemirmir ndio ilitangulia.
Ulijuaje ni ya Chemirmir imetangulia?
Kwa sababu yetu ndio ilikuwa mbele, and then ya Sudi ilikuja nyuma na hiyo ya driver Chemirmir.
Kwa hivyo ungeweza kuona.
Ukiona
You are in a position to see hapo culvert.
hapana. Hapana.
Kwa hivyo unajuaje ni yenyu ili arrive ya kwanza?
Kwa sababu mbele ya yetu haikuwa gari yoyote.
Eh?
Mbele ya hiyo gari hakukuwa na gari yoyote mbele ya gari yetu ya driver Chemirmir.
Okay. Wakati uliulizwa, ulikuwa unaelekezwa na wakili wako, ulisema ya kwamba ni gari la Chemirmir lilifika la kwanza, alafu la Sudi lika arrive.
Ndio.
Hivyo ndio ilifanyika.
Yeah.
Na pia ulieleza ya kwamba gari hizo zilikuwa zimepark zikiangalia same direction, lakini la Sudi lilikuwa nyuma yenu.
Same direction.
Ulijuaje ya Sudi iko nyuma yenu?
Kwa sababu venye ilifika Sudi alikuja akatusalimia.
Sasa ulijuaje la Sudi lilikuwa limepark nyuma yenu?
Kwa sababu Wachira aliweza kuambia suspect ashuke aende kwa gari ya Sudi ambayo iko hapo.
Ulijuaje pahali ambapo imepark ikielekea direction gani na iko nyuma yenu? Hivyo ndio nataka utueleze.
Ilikuwa tu nyuma yetu.
Eh?
Unaweza ona hata vumbi.
Kwa hivyo ulikuwa unaweza kuona.
Vumbi.
Uliona hiyo gari ya Sudi.
Sikuiona.
Sasa unajuaje ama hii information yako iko based on what?
Wachira aliambia suspect shuka
Mi nasema position ya gari. Your information is based on what?
based on how.
Eh?
Aje sielewi.
Hii information ambayo ulieleza wakati ulikuwa unaelekezwa na wakili wako, ulisema ya kwamba gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Chemirmir ndio ilifika ya kwanza, ikafuatwa na ya Sudi. Ya Sudi ilikuja baadaye na zilipakiwa kama zimeface same direction.
Ya Chemirmir ikiwa mbele, ya Sudi nyuma yake.
Ndio.
Sasa hii information ambayo ulieleza wakati ulikuwa unaelekezwa na wakili wako ilikuwa iko based on what? Uliona gari ya Sudi ikiwa nyuma?
Sikuona nyuma.
Kwa hivyo unajuaje ilikuwa nyuma kama hukuiona?
Kwa sababu Afande Wachira aliambia suspect, "Shuka, ingia kwa gari ya Sudi." Na wale officers wako kwa gari ya Sudi, "Mshuke, mkuje kwa hii gari ya Chemirmir."
Mi nasema position ya gari iko based on, hiyo information ambayo umepeana kuhusu position ya gari iko based on what information?
Siko
Vile umeeleza gari la Sudi lilipakiwa likiwa nyuma ya gari ya Chemirmir na zote zilikuwa zina face same direction.
Yeah.
Iko based on what?
Based aje sasa?
Uliona.
Sikuona.
Kwa hivyo ukisema ilikuwa imeangalia direction fulani na ingine nyuma yake, hiyo information ambayo unatuambia iko based on what?
Direction. Kwa sababu venye hiyo gari ya Sudi
Ni kwa sababu uliiona, bwana.
sikuona,
Sasa okay, tueleze basi ulijuaje ilikuwa imepark wapi, ikiface wapi, gani mbele ya nyuma, gani mbele, gani nyuma? Iko
haikuwa mbele yetu, kumaanisha ilikuwa nyuma.
so hiyo information iko based on what? Unaweza tu tuambie hivyo either kama uliona, uliona.
Sikuona.
Kwa hivyo ulijuaje pahali ilikuwa na ilikuwa imeface direction gani? Kwa sababu you are very clear.
Ilikuwa
Gari la wakati ulielekezwa na wakili wako, gari la Sudi ndio gari la Chemirmir ndio lilifika la kwanza, alafu la Sudi likafuatia, na zote zilikuwa zimepakiwa zikiface same direction, ya Chemirmir ikiwa mbele, ya Sudi nyuma yake.
yeah.
I'm assuming na parallel line because vile ulieleza kulingana na hiyo description yako, yani moja mbele moja nyuma, zote zikiangalia direction moja. Hiyo information iko based on what? Kama haukuona, sababu unasema tena haukuona.
Vile mimi najua automatically hiyo gari venye ilikuja, sasa njia ni ndogo, haingeweza kutana hapo, so automatically ilikuwa imeface, eh?
Kuna njia.
Kuna njia hapo hivyo kwa hiyo barabara.
Information yako iko based on what? Is it guesswork?
Hapana, sio guesswork.
Iko okay. Ni kwa sababu uliona?
Sikuona, lakini ilikuwa hapo.
Ulijuaje pahali imepark na what direction kama hukuona pia?
Nimesema ikikuja haingeweza kutana, so automatically zilikuwa zina face the same direction.
Wewe una confirm pia, kwanza tu confirm ulikuwa umeketi nyuma ya hiyo gari ya Chemirmir.
Yeah, nilikuwa nyuma.
Na hii ni back to back, unaweza tu ona kando, si ndio?
Ndio.
So hii information unasema haikuwa mbele, kwa hivyo uliweza kuona mbele ndio utuambie haikuwa mbele yake aje?
Yeah, niliweza kuona mbele. Kwa hiyo gari kuna kioo hapo, kwa hiyo dereva, kioo kadogo unaweza ona through hapo na uone mbele ya hiyo gari.
Kwa hivyo ulichungulia mbele.
Yeah, niliweza kuchungulia.
Nini ilizuia usione nyuma?
Kuna hema nyuma.
Okay. Na nini na kwa hivyo haukuchungulia nyuma?
Sikuchungulia.
Na unajuaje from pahali ulikuwa umeketi ungeweza kuona kando? Ilikuwa kando?
Haikuwa kando.
Haikuwa kando. Uliangalia hii kando ingine?
Niliangalia.
Eh?
Ndio. Haikuwa kando zote.
So ilikuwa nyuma.
Ilikuwa nyuma.
Nyuma is deduction.
Deduction hapana.
Yaani si kitu ambayo uliona, ni kitu ambayo unafikiria kulingana na
Hapana, ilikuwa ni kwa sababu Wachira akaambia suspect, "Shuka, ingia kwa gari ya Sudi."
unajuaje iko imepakiwa na reverse? Ulisa, you are very categorical, ilikuwa zimeangalia same direction. Hiyo information unaweza tu tuambie kwa sababu wewe mwenyewe uliiona.
Hapana. Nasema hata hiyo njia ni kadogo, hata gari ikikuja haiwezi turn ati ndio iface hiyo direction nyingine. Njia ni ndogo.
Okay, acha tutoke hapo. Unasema uliona Bwana Sudi
Nilimuona.
na unasema wakati mlifika hapo Wachira aliambia huyu mshukiwa ambaye mlikuwa mmeshika sewage ashuke.
Ndio.
Uliona alienda wapi?
Alishuka, lakini sikuona. Alienda tu huko nyuma. So
So wewe kama arresting officer ambaye ulipeana security wakati huyu mshukiwa alikuwa anashikwa kuabiri gari, uli hand over huyu suspect kwa nani?
Afande Wachira, in charge Wachira.
Eh?
Sasa
Uli hand over suspect kwa Wachira?
operation automatically in charge ako hapo. So in charge ndio mwenye so
Ni?
in charge akiambia suspect ashuke, inamaanisha yeye ndio ako in charge na hiyo operation. So handover ni automatically hapo in charge amekuja. So yeye ndio mwenye operation, ataambia suspect shuka, ingia kwa gari.
Na hizi vitu ambazo unasema mlimsearch alikuwa nayo, kulingana na wewe sahii ni gunia, lakini wakati ulikuwa umeandika statement kwa Bwana Muhuri kulikuwa gunia na kamba, zilienda wapi?
Alishuka nazo, so sijui zilienda wapi.
So una confirm pia nyinyi kama arresting officers hamkutilia maanani kudocument ama kudocument huyu mtu ambaye mlikuwa mmeshika na kile ambacho alipatikana nacho.
Documentation ya hizo vitu zote na vitu amepatikana nazo inafanyika investigation office.
Eh? Uli hand over, unasema unajua mkimsearch hamtamwacha na hizo vitu. Hizo vitu ziko wapi? Ama nani alikuwa nazo?
Mwenyewe ndiye alikuwa nayo, ilikuwa tu gunia.
Eh?
Mwenyewe alikuwa nayo, alibaki nayo.
So alibaki nayo huyu mshukiwa.
Yeah.
So wakati alishuka,
Alishuka nayo.
so unasema ulisikia Wachira akisema nini?
Suspect ashuke, aingie kwa gari ya Sudi. Na officers wako kwa gari ya Sudi wakuje kwa upande ya Mwenza Chemirmir.
Okay. So nani walitoka hapo wa kwanza? Hapo awali ulikuwa umesema kuna suspect, afisa wengine waliabiri gari la Chemirmir.
Yeah.
Gari gani lilitoka hapo la kwanza?
Chemirmir.
Chemirmir. Unajuaje?
Kwa sababu sisi ndio tulitangulia na hiyo ndio ilikuwa mbele.
Ati?
Sisi yetu ndio ilikuwa mbele na hapo hivyo mbele ya yetu hakukuwa na kitu kingine. So yetu ndio ilitangulia.
So una confirm wakati na hiyo unasema pia mlikuwa na briefing. Hiyo shughuli ilichukua muda gani hapo Calvert?
Yeah, tulikuwa na
Nyinyi kufikisha mshukiwa, mbriefiwe, afisa wengine wapande na nyinyi kuondoka mkielekea Vietnam?
kama 3 minutes.
Eh?
Around 3 minutes.
3 minutes. So nataka confirm kwa hii koti ya kwamba wakati mlitoka Calvert mlikuwa huyo mshukiwa hakukuwa kwa hiyo gari ya Chemirmir,
Hakuwa.
na mlienda na afisa hao ambao wako mbele ya hii koti isipokuwa Sudi.
Ndio.
Nataka na pia wale ambao ulikuwa umetaja hapo awali ambao walikuwa kwa hii operation ya Vietnam, nataka uhakikishie koti pia mlienda nao Vietnam. Hao ni Gordon na Gordon Muniu, Kibaki na Muniu. So unasema pia wakati mlienda operation Vietnam, bado role yako kwa hiyo operation ya kile ambacho kilikuwa kinatendeka ilikuwa ku provide security. Na una confirm pia mlikuwa mna work under a team ambayo ilikuwa inaongozwa na Bwana Wachira.
Yes.
So unasema ya kwamba mlishika watu wa 9 Vietnam.
Ndio.
Na unasema wawili walishikwa na boat na afisa ambao walikuwa kwa boat.
Saba ndio walishikwa kwa
7, sorry. Na wawili walishikwa kwa ground. Na Nataka uconfirmie hii koti ya kwamba hawa washukiwa wote hawakushikwa at the same time. Walishikwa wakati tofauti tofauti.
Ndio.
Wewe uli provide security kwa wapi haswa ama kwa wote?
Kwa wote.
Kwa wote. So uliona kile kilitendeka Vietnam, vile walishikwa.
Ndio.
Wakati walishikwa, unataka uconfirmie hii court ya kwamba pahali ambapo mlikuwa mna converge au watu ambao unasema walishikwa wakati tofauti tofauti ni pahali ambapo unaitwa Old Main Gate.
After wameshikwa wote tulienda Old Main.
So walishikwa wote tisa ndio mkaenda Old Main Gate.
Tukaenda Old Main
So juu unasema pia walishikwa wakati tofauti tofauti, wakati walikuwa wanashikwa walikuwa wapi?
Kwa boti.
So walikuwa wanashikwa wanawekwa kwa boat.
Saba walikuwa kwa maji.
Okay, wakawekwa kwa boat.
Wakawekwa kwa boti.
Na hao wawili
Walikuwa kwa ground.
wakawekwa wapi?
Kwa gari ya Chemist.
Kwa gari ya Chemirmir. Na una confirm ya kwamba at the end of the operation hao watu tisa ndio walielekezwa pahali ambapo inaitwa Old Main Gate.
Yeah.
So baada walifika Old Main Gate at the same time ama different times?
Kwa boti ndo walitangulia and then sisi tukawapata hapo Old Main Gate.
Eh?
Wale wenye walipita kwa boat walitangulia, sisi tukawakuta pale Old Main Gate.
Kwa hivyo wewe hukuwa kwa boat.
Sisi sikuwa kwa boti.
Wewe ulipata watu ambao wameshikwa kwa boat, washafikishwa Old Main Gate. Walifikishwa Old Main Gate na nini?
Boti.
Eh?
Na boti. Alafu wawili tukakuja nao na gari.
Hili ni gari la Chemirmir.
Yeah.
So mlikuwa afisa wangapi? Wakati gari la Chemirmir lilikuja, ilichukua muda gani ama ndio aende trip ya kwanza? Ulisema alienda trip mbili.
Kama 10 minutes.
Mlikaa hapo muda gani?
10 minutes.
Na mlikuwa afisa wangapi?
Walikuwa wengi, siwezi kumbuka.
Kama wangapi?
Kama 15 hivi.
Kati yao 15 isipokuwa wewe, kuna ambaye mwingine alikuwa ako na silaha, bunduki?
Mimi, Evans, sikumbuki wengine wenye walikuwa nao.
So Evans, wewe na Evans Kimaiyo ndio mlikuwa na silaha.
Hapana, kuna wengine pia walikuwa nayo kadhaa.
Unakumbuka how many were armed?
Sikumbuki.
Eh?
Sikumbuki.
Kwa hivyo huwezi tuambia for sure ni wangapi walikuwa armed. Nataka pia kutoka hapo mnasema mlipeleka hao watu mliwapeleka kwa investigation office yenu.
Yeah.
Hiyo eneo inaitwa Summit area.
Hapana. Summit ni hoteli iko karibu na park.
Yes, najua Summit ni hoteli iko karibu na park.
Yeah.
Ofisi zenyu pia ziko karibu hapo. Si mbali na hiyo hoteli.
Huwezi ona ofisi lakini si mbali.
Si mbali. It's a very short distance. Pia Old Main Gate si mbali.
Ni mbali.
Si mbali na investigation office.
Ni mbali, ni mbali.
Ni mbali kiasi gani?
Old Main Gate mpaka investigation office around 2.5 kilometers.
Nataka pia uconfirmie hii court. Old Main Gate ni ile gate ya kitambo ya park ambayo kwa sasa imefikiwa na maji ya Lake Nakuru. Haitumiki.
Haitumiki.
Kutoka hapo hadi Hiyo hoteli ambayo unaita Summit, utakubaliana na mimi ni a very short distance.
Sio sana.
Kama kiasi gani?
Kama 1.5 kilometers.
Bwana Wabukala, unajua pia sisi tumeenda park, tuko pia na picha ya hiyo maeneo.
Najua
Tunajua pahali Summit iko na Old Main Gate, si mbali, si 2.5 kilometers.
ni mbali. 1.5 Old Main Gate mpaka Summit. 2.5 ni Old Main Gate mpaka Investigation Office.
2.5 ni?
Old Main Gate mpaka Investigation Office.
Hawa washukiwa 9 unasema ulikuwa around ukiprovide security wakati ambapo walikuwa wanashikwa. Pia hawa walikuwa cooperating witnesses, walikuwa cooperating suspects.
Hapana, hawakuwa cooperative.
Hmm?
Hapana.
Kwa nini unasema hawakuwa cooperative?
Wale sasa walikuwa kwa maji, walikuwa wanajaribu kuswim pia kuenda, so they were not cooperative.
They are not cooperative. Na hao wawili ambao walishikwa kwa ground
Hata walikuwa wanajaribu kukimbia.
kukimbia. Kwa hivyo walishikwa aje? Ilibidi mtumie muwakimbize, for example, wakimbizwe. There was use of force.
Hapana.
Una ufahamu ya kwamba kuwa OB ambayo ililetwa kutoka Bondeni Police Station ilieleza pia hao walikuwa na majeraha na wakapelekwa hospitali wakati walifikishwa station ya Bondeni.
Hapana.
Eh?
Hapana.
OB ilitolewa kama exhibit number 16.
Hawakuwa na majeraha.
So walipata majeraha wapi?
Mtu yote ambaye ameshikwa ako na majeraha.
Unasema hawakuwa na cooperate hao. Walipata majeraha aje?
Sijui venye walipata, lakini hawakuwa na majeraha. Na pia kama wangekuwa na majeraha pale kwa police station hawangewakubali mpaka tuwapeleke kwanza hospitali ndio wachukue.
Ndio hivyo, ofisa wa police station alisema ya kwamba walipelekwa hospitali OCS.
Lakini sio sisi tuliwapeleka. Kama walikuwa na majeraha, sisi ndio tungewapeleka ndio.
Nyinyi mliwapeleka kama wako na hayo majeraha na ndio maana wakapelekwa kwa hospitali kwanza.
Hapana, wangekuwa na majeraha polisi hawangewachukua.
Wewe ni polisi ama unaongea kwa niaba yao?
Mimi najua hivyo.
Unasema mara ya mwisho wewe kuona Sudi ilikuwa lini tangu hiyo tarehe 18 Januari 2025?
Date 27.
So the next time ulimuona ni nini from 18th?
From 18th ilikuwa the 22nd January 2025 tukirecord statement kwa DCI. And then pia mara ya pili ingine ilikuwa the 27 January 2025.
So hii tarehe 18 haukumuona tena?
Sikumuona tena.
Na huyu mshukiwa ambaye mlishika sewage ulimuona?
Sikumuona.
Kumuona? Alikuwa una confirm si baadhi ya wale ambao walipelekwa station?
Yeah, na confirm.
Una habari ya kwamba hakupelekwa station?
Sikumuona akienda station.
Una habari kuwa kwamba baada ya yeye kushikwa hakupelekwa kwa station? Eh? Umesikia ushahidi wa ambayo imetolewa na prosecution. Unajua pahali alienda? Kulingana na statement yako ambayo Andika kwa Bwana Muhuri, unasema ya kwamba Sudi ulielezwa ya kwamba alipotea. Hiyo ndio ulieleza Bwana Muhuri hiyo wakati ati alitoroka.
Hapana, sikuweza kumweleza kitu kama hiyo.
Eh?
Sijui kama alitoroka na mimi sikumweleza kitu kama hiyo.
So hii information ambayo uliambia Bwana Muhuri ulitoa wapi?
Hiyo mimi sijui mahali ilitoka, lakini sikumwambia.
So mara ya mwisho huyu mtu ambaye mlishika kulingana na wewe alibaki na nani? Kwa sababu unasema mlienda na Wachira wakati mlienda Vietnam.
Kulingana na mimi venye nilisikia wakiambia shuka gari ya driver Sudi. So mimi najua alienda kwa gari ya driver Sudi.
Na hii information unatuambia kwa sababu ulikuwa hapo na uliona.
Nilisikia akimwambia na nikaona akishuka kwa gari.
Unasema ya kwamba uliitwa ukaandikisha statement tarehe 22 Januari 2025. Na wakati uliandikisha hiyo statement ulijua ni kwa sababu ilikuwa uchunguzi ya mtu ambaye alikuwa amepotea ambaye anaitwa Brian Odhiambo.
Ndio.
Na hii statement unasema ulikuwa unaeleza Bwana Muhuri, Bwana Muhuri anaandika,
Anaandika Sudi.
yeye akiandika. Uliweza kusoma hii statement but ulisign.
Ndio. Sikusign.
Hii ni habari ambayo niko nayo ni kwamba ulieleza habari ambayo ulihojiwa na Bwana Muhuri na ukasign, na kabla hata ya kukuandikia statement alikuonya na akakwambia, akakueleza haki zako kama vile ambavyo imeandikwa kwa hii statement.
Sikusign na sikuisoma na pia rights zangu hakunieleza. Na kama angeweza kunieleza, singeweza kuandika hiyo statement. Angejulisha wakili wangu.
Kwa una confirm ya kwamba kwa hiyo wakati wewe kama ofisa wa KWS ulikuwa aware ya rights zako? As a trained officer, you are aware of your rights.
Najua.
Na hii statement ulipeana kwa hiari yako.
Ndio.
You are not forced or coerced. Ilikuwa hiari yako na wewe kama mtu ambaye anajua haki zako, kama mtu ambaye ni mshukiwa.
Sikuambiwa kama iko.
No, you are aware of your rights as you gave out this statement.
Yeah, nilikuwa najua.
And the statement was voluntary.
Yeah, nilikuwa najua.
Na hii statement ushaiona baada ya hapo?
Hapana, hiyo written sijawahi ona.
Eh?
Hiyo written sijawahi ona.
Ilipewa mawakili wako.
Ni typed. Typed one ndio mimi niliona, sikuona written.
Ndio nasema ilipewa statement ambayo uliandika, copy of it was given to your advocate.
The typed one.
Ushaiona? Ushaiona?
Yeah, nishaiona.
So kama si wewe alisign your signature, ni nani alisign? Una confirm ya kwamba haujai raise any issue of forgery now that una dispute your signature before any court against the DCI.
Sijawahi. Sijawahi.
So hii signature ni yako. Hiyo ndio habari niko nayo na ulipeana kwa hiari yako kama vile umetueleza hapa.
Sikujua kama iko signed. Kama ningejua iko signed.
Ndio hii hapa unaweza iona tena.
Si yangu.
Si yako.
Si yangu.
Confirm ya kwamba hamjai raise any issue of forgery or making a false document against the DCI.
Ningejua ningekuwa nimeraise.
Confirm hamja raise.
Sija raise.
Confirm pia hamjai raise any issues regarding signature tangu hii kesi ianze. Hii ndio wakati mna mention sahi, licha ya wakili wako kuwa na hizo statements.
Yeah. Ndio naona saa hii iko signed, so sijui kama iko signed.
Swali yangu ni confirm hamjai raise any issue regarding it licha ya wakili wako kuwa na copies ya hiyo. Mwenzangu ataendelea.
Vile vile nataka utuelezee kuhusu hii Summit. Summit iko, nielezee kama mtu ambaye sijui Park Summit iko sehemu gani?
Hoteli karibu na park.
Iko?
Ni hoteli iko karibu na
Iko ni hoteli iko karibu na park.
yeah.
Ni hoteli ambayo inapakana na park, kweli?
Kweli.
Kweli. Na kufika kwa park lazima ile jengo la mwisho kabisa utapita ni Summit. Kweli ama si kweli? Ndio uingie kwa park.
Yeah. Kweli.
Kweli ama si kweli?
Kweli viko hapo kwa community.
Kweli. Ndo nimeuliza, hilo ndo jengo la mwisho utapita ndo uingie kwa park.
Yeah. Yeah.
Kweli?
Ni kweli.
Aya, nataka utuelezee Sentry, hii Sentry iko wapi?
Ni gate ya kuingia kwa park.
Ni gate ya kuingia kwa park. Kwa statement yako ulisema, kwa sababu unaona umesema you rely on chain of commands. Ulisema kwa statement yako Wachira aliambia Dereva Sudi aende kwa Sentry. Kweli?
Si kweli.
Si kweli. Sentry iko umbali gani na Old Main Gate?
Kama 500 meters hivi.
Kama 500 meters hivi. Kwa hivyo kulingana na ile information ambayo ulipea Muhuri ni kuwa Wachira aliambia Sudi aende kwa Sentry.
Sikusikia akimwambia.
Hukusikia akimwambia. Kwa hivyo did you mislead Mr. Muhuri in any way?
Sikusema kitu kama sasa.
Hukusema. Kwa hivyo yeye alikaa chini akaandika hii kutoka tu kwa kichwa yake labda.
Labda.
Na alikuwa hapo, ungeweza kumuuliza kama yale ambayo ulisema ni yale ambayo aliandika. Ulimuuliza?
Sikumuuliza.
Hukumuuliza. Kwa hivyo hii yote ni afterthought.
Afterthought.
Yaani hii ambayo unakuja kutuambia sasa ni yale umepanga kutuambia.
Sijapanga, ni kitu iko.
Ni kitu iko. Na kwa nini yanatofautiana na yale ambayo ulikuwa umesema awali?
Juu hata naona iko signature na mimi sikusign.
Na uliulizwa kama uliweza ku raise your objections on the signature, unasema huku raise. Kwa hivyo tuseme hii yote ni afterthought.
Siku raise, kama ningejua hiyo nini iko sign, ningekuwa nime raise, lakini ndo naona saa hii iko sign.
Ndio nimekuuliza, everything you are telling us now is an afterthought, correct?
Hapana.
Hapana. Aya, nataka utueleze, are you aware of section 110 of the Wildlife Conservation and Management Act on your duties?
Ya, najua lakini nimesahau kidogo.
Unajua. Unajua pia ukishika mtu inafaa kama ni search unaweza mfanyia search.
Najua.
Unajua? Do you know what an inventory is? Unajua inventory ni nini?
Ah, labda uniambie.
Unajua inventory ni nini? Na unasema ulienda training. Surely, Mr.
Yeah, nilienda.
Wabukala.
Yeah.
Inventory ni ile karatasi ambayo ile mkiconduct search, the items that you are able to recover unaandika kwa hiyo inventory. Unajua inafaa ukue wewe wala watu ambao mlimshika muandikie inventory?
Hapana, sijui.
Haujui. Kwa hivyo ulitelekeza jukumu lako.
Hapana.
Na unaweza nielezea majukumu yako kwa hiyo siku ilikuwa nini?
Security.
Eh?
Security.
Security. No, nielezee. What do you mean by security?
Security ya officers ambao tuko nao.
Naam.
Security pia ya wale tourist ambao tumekutana nao.
Naam.
Security ya wanyama hapo.
Naam.
Security ya suspects ambao
Security ya suspects. Good.
Huyu mtu ambaye mlimshika sewage area, unatuambia your duty ilikuwa kuhakikisha ako secure. Ako wapi yule mtu ambaye ulimshika sewage area?
Ako wapi yani?
Ndio nimekuuliza. Yule mtu ambaye umesema it was your duty wewe ku ensure that he is secure and secured. Ako wapi yule mtu ambaye mlimshika sewage area?
Nimesema penye tulifika culvert, Wachira alimwambia ashuke aingie gari ya Sudi. Hapo ndio mara ya mwisho mimi nilionana na yeye.
Kwa hivyo ulitelekeza majukumu yako pia pale?
Sikutelekeza.
Hukutelekeza. Una habari kuwa your previous assistant director aliweza kutoa ujumbe mahakama ya juu kuwa huyo mtu ambaye mlishika alitoroka? Una habari?
Sina habari.
Una habari? Kwa hivyo unataka tukuamini kuwa unasema hauna habari kuwa huyu mtu alitoroka?
Sina habari, sijui kama alitoroka. Mimi mara ya mwisho nimesema nilionana na yeye
Haujui? Kwa hivyo hata wale watu wakuja maandamano siku iliyofuata, unasema huna habari huyu mtu nini kilimfanyikia, na watu wamekuja maandamano, watu zaidi ya watu 100.
Maandamano ilikuwa ya Brian Odhiambo.
Ndio nakuuliza, ule mtu ambaye mlishika, sijasema Brian Odhiambo, ule mtu ambaye mlishika, unasema hujui mahali ambapo alienda. Una habari afisa wenu mkuu ambaye alikuwa alitoa ushahidi mbele ya mahakama kwa yule mtu alitoroka, na yeye hakukuwa na nyinyi hiyo siku.
Hakuwa
Sasa kwa hivyo yeye alitoa wapi hiyo ujumbe?
sasa hiyo sijui, ndio maana hakuwa na sisi. Sasa mimi sijui yeye alitoa wapi.
Kwa hivyo wewe hujui mahali ambapo mtu wako, haujui.
Mimi sijui.
Na umetuambia kuwa mlikuwa mnafanya kazi as a team, kweli? Can you please mention your team? Ilikuwa na ukisema as a team ni nani na nani na nani?
Ilikuwa watu wengi, lakini kuna wenye naweza nikawakumbuka.
Hebu tuambie.
George Kibaki,
Nani?
George Kibaki,
Aha.
Mwania, Brian Kiprop, Yegon, Evans Kimaiyo, Alexander Lorogoi, Isaac Ochieng,
Naam. Naam.
Senior Sergeant Wachira, alafu wengine ambao siwakumbuki majina yao.
Naam. Na Sudi pia is part of your team, kweli? Mlikuwa mnafanya kazi as a team. Sasa nataka nikuulize swali moja. Huyu mtu ambaye mlimshika, ambaye unasema hujui mahali ako, kama kitu kiliweza kumfanyikia, ni kweli the whole team should be held liable?
Objection, Your Honor, that is being speculative.
You know, it's not being speculative, Your Honor.
Unless he rephrases the question.
It's not being speculative.
Rephrase the question.
Nataka nikuulize hivi, yule mtu ambayo mliweza kumshika, kama kuna kitu kimemfanyikia, nyinyi wote inafaa,
The moment you use the term if, what is expected? Isn't it is giving a professional opinion?
you know, sorry Your Honor, let me rephrase. Huyu mtu ambaye mliweza kumshika, kitu kikiwa kimemfanyikia, nyinyi wote inafaa, sorry Your Honor.
Who should be held responsible?
Okay, let me rephrase in English, Your Honor. Kiswahili is a bit, eh? You know, I'll leave that question. Mr. Abuya will handle it. He has just told me to leave it. Nataka nikuulize kuhusu statement recording. Mliweza kupeleka washukiwa 9 kuandikisha statement?
Yeah.
Ndivyo. Waliandikisha statement mbele ya wakili wao?
Hapana.
Hapana. Mliweza kuwaambia waite wakili wao?
Maybe hawakuwa nayo.
Ha?
Maybe hawakuwa nayo.
Maybe hawakuwa nao.
Sikuingia ndani ya ofisi.
Kwa hivyo Mr. Muru angejuaje wewe ulikuwa na wakili? Angejuaje?
Hakuniambia kama mimi ni mshukiwa. Angeniambia singeweza kurekodi
Na nataka utuambie kwa sababu ulifanya kazi for how long kabla ya hii tukio kufanyika?
4 weeks.
For 4 weeks. Now, in your 4 weeks and the training that you had been accorded, what exactly happens when one of the suspects you've arrested escapes? What should happen? Because it's something that it's in your line.
Tunamfuata
Naam?
na kama ako na mbio kumshinda sasa, hakuna venye tutakimbizana na yeye, na yeye ako na mbio.
Nakona?
Na yeye ako na mbio. So after hapo tunaenda tuna record kwa OB.
Mnaenda mna record kwa OB.
Yeah.
Kwa hivyo ni ushahidi wako kuwa mfungwa ambaye mmemshika akitoroka mnaenda kurekod kwa OB. Nataka turudi hapo kwa Culvert area. Culvert area, nani alifika wa kwanza?
Gari ya driver Chemiri.
Gari ya driver Chemirmir. Na kwa ushahidi wako, kwa ile statement ambayo ulipea muhuri, ulisema kuwa ni gari ya Ranger Sudi iliweza kufika kwanza na ukaiona, kweli?
Wasn't that sufficiently pursued by the police so that we don't have the evidence?
Yeah. So, sorry, Your Honor. Very well, Your Honor. Very well, Your Honor. Na huyu mtu ambaye anasemwa kuwa ni Brian Odhiambo ambaye maandamano iliweza kuja hapo kwa ofisi yenu, mliweza kumshika?
Hapana, hatukushika Brian.
Hamkushika Brian Odhiambo. Kwa hivyo hiyo siku ya maandamano ulikuwa unajua au kushika Brian Odhiambo, kweli? Hiyo siku yenye maandamano ilikuwa pale nje, kweli?
Yeah, kweli.
Na pia ni ushahidi wako pia ule mtu ambaye ulishika sewage area huko unamjua, kweli?
Kweli sikuwa namjua.
Kwa hivyo hujui kama ulishika Brian Odhiambo.
Najua. Sikumshika Brian Odhiambo.
You know that is all. Nataka utuelezee pale Old Main Gate. Unasema mlikuwa Rangers 15, kweli?
Around 15.
Around 15. Hawa watu ambao mliweza kushika wale tisa walikuwa wamelala hapo Old Main Gate, kweli?
Walikuwa wamesimama, sisi tumewawekea circle.
Mwekea circle.
So walikuwa katikati yetu wamesimama.
Watu 15 wakiekea watu 10 circle, hao watu hawezi ona nje.
Si wote 15.
Eh?
Ilikuwa tu kadhaa, lakini si wote 15. Wengine
Kwa hivyo unakubaliana na mimi wangeweza kuona kile kitu ambacho kinafanyika, kweli?
maybe sijui kama wangeweza kuona.
Hujui kama waliweza kuona. Kuna wawili walitoa ushahidi wakasema kuwa waliona mtu na nguo nyeusi ndani ya gari ya driver Sudi, na hata gari hiyo waliweza kuidescribe vizuri sana, na walisema kuwa gari hiyo iliweza kupitia pale na wakamwona mtu pale ndani, kweli?
Si kweli.
Si kweli? Kwa nini nasema si kweli?
Gari ya Sudi mwisho tuliiona pale Calvert.
Pale Calvert akiambiwa akuje sentry box.
Sijui kama aliambiwa akuje Central Box.
Hujui kama aliambiwa akuje sentry box. Na umesema sentry box iko karibu na Old Main Gate 500 meters, kweli?
Kweli.
I honor that is all.